Bwana, karibu sana kwenye kuzungumza michezo. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza michezo, nipo na Godfrey bwana. Tunafahamu kwamba leo ni tarehe 1 Januari 2026. Hakika ni wanasema ni tumebarikiwa kuona mwaka 2026
Yeah, ukifanikiwa kuona unasema umechaguliwa.
umechaguliwa
Manake kuna mengi yamepita 2025, kuna vingi umekutana navyo, lakini kuna wengi hawajafanikiwa kuona huu mwaka.
Kuona na kitu ambacho pia tulipata surprise, mimi na rafiki yangu, mamake alifariki jana saa 10, tarehe 31 saa 10.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. I say.
Unaona, kwa hiyo ni hayupo katika hali nzuri, lakini nikamwambia ndo maisha, yani wewe umetengeneza historia kuingia mwaka 2026.
Yeah, ni kweli. Kabisa.
So tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza michezo. Mimi naitwa Ben Talented, tupo hapa na kuna mengi sana. Tunafahamu kwamba dirisha ndo hilo tena la usajili dogo, na Yanga tayari wanaendelea kushusha vyuma bwana. Tuanze kwanza kwa Yanga Afrika bwana, kwa sababu wao ndio wameanza kushusha vyuma kwa sajili zao mbalimbali. Wapo wachezaji ambao wanaachwa, wapo wachezaji ambao wamesajiliwa. Tukianza wachezaji ambao wameachwa, inasemekana kuachwa kwanza.
Yeah.
Mimi nakuja waga tokea usajili ulivyoanza mkubwa, dirisha kubwa, nilisema kwamba mtu wa kwanza kulaumiwa ni Hersi kwenye sajili zake. Tumeweza kuona kwamba Dumbia ameshindwa kuonyesha, Balla Conte ameshindwa kuonyesha, Kouma ameshindwa kuonyesha, Fuadi nani yule ameshindwa kuonyesha.
Andy Bobo Boyeli,
Sajili hizi zote za kigeni Ekue zimeshindwa kuonyesha.
Celestine Kua.
Sajili hizi zote ambazo wamezifanya Engineer Hersi Said, mashabiki wamekuwa na mkakasi kwenye sajili kubwa. Tuanze hapa, wachezaji inasemekana kwamba wanapelekwa kwa mkopo.
Kwanza tu kuanzia hapo Beni, unaweza ukatafsiri tafsiri rahisi sana kwamba usajili ulifeli. Sawa sawa, eh? Yaani kama wachezaji zaidi ya watano ambao uliwasajili dirisha dogo, I mean dirisha kubwa, alafu then dirisha dogo wote unawaacha, manake kwa asilimia kubwa umefeli kwenye usajili. Kwa hiyo kama ni muhusika ambaye huwa anasifiwa wakati klabu ya Yanga inasajili wachezaji wakatoa impact ni Engineer Hersi Said. Na hata hili la kufeli kwa wachezaji ambao wamesajiliwa, basi mtu wa kwanza wa kunyoshewa kidole atakuwa ni Engineer Hersi Said, kwa sababu yeye ndo yuko pale mbele, yeye ndo tunamwangalia, ameshahangaika huku na kule, kuna sajili zingine ana hijack kama hivyo. Ulikuwa unaona dili la Moussa Balla Conte, kulitokea mvutano mkubwa sana na mpinzani wake, lakini mpaka kushinda ile vita watu walimsifu kwamba yes, Engineer Hersi Said ameshinda vita ya kumsajili Moussa Balla Conte ambaye alikuwa anahitajika upande wa nini?
Mvutano mkubwa. Wapi?
Upande wa pili. Kushindwa kwa Moussa Balla Conte manake ni kushindwa kwa Engineer Hersi Said. Yes, yani ni lugha rahisi tu ambayo unaweza ukafanyaje ukaizungumza na unaweza ukaitoa kwa sababu ya kile ama kwa sababu ya picha ambayo imekuja kuonyesha ndani ya miezi 6 tunaona kila kitu kimeonekana dhahiri shahiri. Lakini Beni, mimi before Young Africans walishacheza mechi kabla ya mechi 7, nishawahi kuzungumza nikasema asilimia 90 usajili wa Young Africans walikuwa wameshacheza mechi ngapi? 7 za kimashindano kwa mwezi wa 8 kama sikosei, mwezi wa 9.
Mechi 7.
Nikasema baadhi ya wasajili nyingi ambazo zimefanyika na Young Africans ni sajili za kawaida, lakini watu walikuja juu, oh, muda, kwa nini usitoe muda na nini, si ndio?
Kawaida.
Lakini Beni mchezaji mzuri unamuona, yani akipewa nafasi, namna ambavyo anajitanabaisha.
Hiyo nakumbuka Pacome alipewa nafasi mara moja tu, tukaona kabisa kwamba
Yes, watu wakaja kusema bwana huyu ni mchezaji. Aziz Ki alipewa nafasi mara moja, watu wakaona ni mchezaji, ingawa alichelewa kufanyaje kuingia, alikuwa anaingia taratibu taratibu, lakini what happened baada ya pale ni historia, si ndio? Kwa hiyo usajili wa Young Africans 2025 kwa lugha rahisi ulifeli, na ulifeli katika dhana tofauti tofauti. Kuna dhana moja Beni, kuna kitu ambacho kuna tabia ya Simba na Yanga kwenye ishu ya usajili. Yaani Simba huwa head of scout wake yuko Yanga na Yanga head scout wake yuko Simba.
Yuko Simba. Ukimaanisha nini kwenye hilo?
Nikimaanisha kwamba mchezaji yoyote ambaye anatakiwa na Simba mara nyingi huwa asilimia kubwa Yanga pia nao wanamtaka, na mara nyingi sana huwa either Yanga wenyewe washinde ama Simba washinde, inategemea.
Nataka.
Na wachezaji wengi pia wakitakiwa na Simba, Yanga pia nao huwa wanamtaka the same. Yani kama Yanga wanamsajili, wanataka kumsajili mchezaji, Simba watamtaka. Nikukumbushe kuna sajili ilitokea ya Larry Bwalya, si unanielewa eh?
Nakumbuka.
Yanga walikuwa wanamtaka Larry Bwalya kwa udi na uvumba, lakini kipindi kile ni Simba ndo ambao walishinda ile dili, si ndio?
Redi.
Twende kwenye dili la Luis Jose Miquissone.
Nixon.
Alitakiwa kwanza na Yanga, lakini akaja kuchukuliwa na nani?
Yanga na Simba.
Na Simba. Hapa katikati ukiachana na mavurugu ya kina Mbuyu Twite kipindi kile, Haruna Moshi Bobani wanasajiliwa, wamevalishwa jezi.
Jambo Ubani.
Mbuyu Twite anasajiliwa huko ana jezi ya Hassan
Alikuwa ni nani?
Lage mgongoni, si ndio eh?
Lagi. Lagi.
Hizo vurugu kama hizo unaweza ukaona. Kwa hiyo hivi vilabu viwili vina tabia ya kuhija ama vina tabia ya kuingiliana kwenye sajili. Hivi karibuni sajili ya Aziz Ki. Aziz Ki Yanga walimuona kwenye mechi ya Simba na Simba walimuhitaji, si ndio?
Ya.
Simba walikuwa wa kwanza kumuhitaji.
Afrika. Muhitaji.
Engineer Hersi Said akaenda kuingilia lile dili, kuzungumza na mama yake, kutengeneza mazingira ya conviction, tunaita conviction power, akashinda ile dili. Dili la Pacome Zouzoua, Simba ndo walikuwa wa kwanza kufanyaje, kupelekewa yule mchezaji, lakini ni Yanga ambao ndo walimsajili.
Simba.
Dili la Atola Yao Kwasi, Simba walianza, Yanga wakafanyaje?
Yao kwasi Simba tena. Wakamaliza.
Wakashinda. Dili la Maxi Mpia Nzengeli, Simba pia nao
Zenga Simba nao pia. Kwa hiyo nusu ya wachezaji wa Yanga ambao wanafanya vizuri walikuwa ni Simba.
yes, wa kwanza walikuwa ni Simba. Lakini pia sio tu Simba wenyewe, pia hata Yanga pia nao wana macho ya kutizama wachezaji wazuri. Unaweza ukatazama wachezaji wengi sana ambao pia wamesajiliwa Simba, kulikuwa na tetesi ambazo Yanga walikuwa wanawahitaji. Nimezungumza Luis Jose Miquissone, Larry Bwalya, left footer magician, fundi kweli kweli.
Msoni ya.
Unaona namna ambavyo walikuwa wanaingiliana. Kwa maana hiyo inaonyesha kwamba hizi timu mbili wenyewe kama wenyewe hawajiamini kwenye scouting zao.
Ni wa scout.
Aidha ni utamaduni wa vilabu vyetu vya Simba na Yanga kujaribu kushindana sokoni. Lakini mimi natafsiri katika tafsiri ambayo iko direct. Yanga once anapoingia sokoni anamtafuta mchezaji bila kuwa na ushindani na Simba, 50% wa mchezaji atakuwa na feli. Simba once anaingia sokoni anamtafuta bila kuhusishwa na Yanga, 50% huyo mchezaji anafeli.
Na Yanga anafeli.
Twende nikupe hesabu za wachezaji.
Twende hapa.
Simba walishia msajili Sawadogo, hakuhusika kabisa na Yanga, alienda wapi?
Akafeli.
Fred Kouablan alienda wapi?
Akafeli.
Yule mshambuliaji mwingine nani kabla ya Fred, walikuwepo wote wawili na Fred Kouablan.
Nani wa Simba?
Yes, tutamtaja tukikumbuka, si ndio?
Tutamtaja baadaye.
Taja wachezaji wengi ambao walikuwepo Simba wamesajiliwa bila kuhusikwa na Yanga. Simba walifanyaje? Walifeli kwenye usajili. Twende kwa Yanga. Wachezaji wowote ambao wamewasajili Yanga kwa asilimia kubwa ambao hawajahusika na Simba pia nao walifeli. Yikpe Gnamien, yule Mgana alikuwa anaitwa nani, alitokea Rwanda.
Alikuwa anatumia left
Ni striker.
striker.
Yeah.
Alikuwa Ipe, forward mwingine ambaye wa Yanga ambaye hakuhusishwa na Simba akafeli nani?
Yes. Alikuwa Mgana, alikuwa ametoka kuwa MVP.
Ambaye sasa hivi anacheza Singida.
Yuko Mali kama sikosei.
Yes, tutamkumbuka pia.
Sawa.
Yupo nani tena?
Watatukumbusha pia watazamaji, watatukumbusha nao kwenye comment hapo, unaweza ukatukumbusha yule mchezaji wa Simba forward ambaye hakuhusishwa na Yanga kafeli, na huyo wa Yanga ambaye hajahusishwa na Simba.
Yes, watatukumbusha. Unaweza ukatukumbusha wale kina Bigirimana, si ndio? Wale wachezaji wote hawajahusika na Simba, si ndio? Kuja nimetaja kwa Simba kina Onana, si ndio?
Onana na Yanga.
Hajahusika na Yanga, lakini angalia kile ambacho alikifanyaje, alichokiofa kwa Simba. Kwa hiyo Simba na Yanga hawana proper scouting.
Scouting.
Manake hawa ama hivi vilabu vina tabia ya kutegemeana, kufukuzana sokoni, si ndio?
Tegemeana.
Celestin Ecua hajahusika na Simba. Mohamed Doumbia hajahusika na Simba. Afadhali Lassine Kouma kidogo zilikuwepo tetesi, si ndio?
Tetesi.
Afadhali Musa Balla Conte tetesi zilikuwepo kwa sababu Musa Balla Conte alikutana na Simba kwenye hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni Simba ndo ambao walikuwa wa kwanza, si ndio? Huyu Andy Bobo Boyeli hakuhusika kabisa na nani? Na Simba.
Simba.
What happened? Usajili wote huu ambao walisajili Yanga msimu 2025 umefeli. Nini maana yake? Maana yake kwamba kumbe Yanga wakisajili wachezaji wakifaulu, sifa zisiende kwa viongozi, sifa ziende pia na upande wa pili.
Wa Simba Sports Club.
Kama Simba wamesajili wachezaji wakafaulu, sifa zisiende kwa viongozi wa nani? Wa Simba, ziende pia kwa timu pinzani ama kambi rasmi ya upinzani ambao ni Yanga, kwa sababu wamehusika kwenye hizo deals.
Simba. Nani? Yanga. Ambao ni Yanga. Kwa hiyo Godfrey, unataka kuniaminisha kwamba kwa sajili zote za Simba na Yanga wachezaji wanaofanya vizuri basi lazima wasifie timu pinzani. Yaani iweke wazi hivyo.
Ya, haiko wazi kwa sababu inaonesha, yani tunazungumzia asilimia.
Ieleweke.
Unajua asilimia, unaweza ukamtaja wachezaji wachache ambao wamefanya pia bila kuhusika na Simba wala Yanga. Kwa mfano, Fiston Kalala Mayele, sikusikia tetesi kwamba anahitajika na Simba, lakini nini ambacho alikifanya?
Na Simba.
Wonders. Nini ambacho anakifanya sasa hivi, si ndio? Clatous Chota Chama hakuhusika na Simba, si ndio? Nini ambacho alikifanya?
Kuhusika na Yanga.
Amini hakuhusika na Yanga, nini ambacho alikifanya?
Kafanya vizuri.
Taja wengine kina Niyonzima, Haruna, Fabregas, nini ambacho alikifanya, si ndio? Thabani Kamusoko, nini ambacho alikifanya? Kwa hiyo wachache, lakini kati ya wengi lazima timu hizi mbili ziwe na mwingiliano.
Hapo hapo Godfrey.
Yes.
Kufeli kwa Doumbia aliimbwa sana na wachambuzi. Wachambuzi ni sehemu ambayo walimpamba sana baadhi ya wachambuzi kwamba ni mchezaji ambaye kwanza amecheza Ulaya, lakini pia anakuja kuchukua nafasi ya Stephane Aziz Ki, yani kama ni mbadala wake. Lakini tunaona kwamba ni anasifiwa kwenye pasi, upigaji pasi, lakini mchezaji sio pasi pasi. Hata wewe Godfrey, mimi tukijifunza tunapiga pasi nzuri.
Mimi sio nikijifunza, mimi ni mchezaji namba 8 mzuri sana. Hiyo pasi mimi wakati nacheza nilikuwa naitwa pass master.
Pasi master.
Kwa jina langu nikiwa uwanjani naitwa pass master.
Master.
Yes.
Sawa, tukianza kufeli kwa Doumbia, imekuwaje safari yake, ugumu wa mazingira au kiwango chake?
Kuna vitu vingi sana ambavyo mimi niliviona kwa Mohamed Doumbia. Kwanza unamsifu mchezaji ametoka Ulaya na miaka 26. Manake amefeli. Yaani 26 age naita the prime of the players. Yaani ndo kipindi ambacho mchezaji anakuwa yuko on the top, ana define matunda ya kipaji chake. Lakini huyo mchezaji anatoka Ulaya anakuja Young Africans. Manake
Amefeli moja kwa moja.
hamna mchezaji kwa lugha rahisi.
Mohamed Doumbia hakuna mchezaji
Mohamed Doumbia alisajiliwa kuja kukava nafasi ya Stephane Aziz Ki, si ndio?
ambaye kaenda wapi.
Ambaye kaenda Wydad Casablanca. Mpaka sasa hivi anahusika kutolewa kwa mkopo ama kufanyika swap deal ama kuachwa. Ana assist hii
Moja.
ya kona. A number 10 ambaye watu wanamdefine aende akatengeneze hub of creation pale kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji. Ana assist hii Hana goli ndani ya nusu msimu.
Moja.
Kuna mechi zaidi ya 18 mpaka 20 wamecheza Young Africans. Ana assist hii hapo, manake hamna namba 10.
Moja. Mchezaji. Hamna mchezaji tuseme.
Hamna mchezaji, si ndio?
Tusifiche, tuweke wazi.
Yes.
White and black.
Ukiangalia namna ambavyo anacheza Mohamed Doumbia kwenye namba 10, mimi nishawahi kusema as a number 10, ili uwe bora zaidi kuna vitu vingi sana ambavyo unatakiwa uvifahamu kama mchezaji. Kuna kitu kinaitwa define position, roles and responsibility. Nafasi ambayo unacheza, majukumu na wajibu wako, si ndio? Nafasi ambayo unacheza nafasi gani? Namba 10. Kuna kitu kinaitwa position awareness. Kwa Mohamed Doumbia kwenye position awareness unampa akiwa kwenye namba 10 unampa 0. Kwa nini? Kwa sababu muda mwingi anacheza nje ya zoni 14. Kama namba 10 unahitaji utengeneze chaos, unahitaji utengeneze vurugu pale za kutengeneza pass. Ulikuwa unamuona Aziz Ki, unamuona Clatous Chota Chama. Utofauti pia wanatoka pembeni wanaingia kwenye shimo pale, wanaanza kutengeneza zile vurugu. Mohamed Doumbia anatoka kwenye ile zone 14 anashuka huku chini kabisa. Utatengenezaje nafasi ukiwa nje ya eneo lako? Manake kwenye position awareness Mohamed Doumbia alikuwa hayupo vizuri.
Yupo vizuri.
Ulaya hawezi kukulea namna hiyo, si unanielewa?
Namna, okay.
Hawezi kutengeneza nafasi akiwa nje ya box. Ukiwa hapo hatukuiti tena namba 10. Wengi huwa wanawadefine kama tunaita the advanced midfield au playmakers, lakini sio ukimpa playmaker Doumbia alikuwa hawezi kucontrol tempo ya mchezo, si unanielewa?
Okay, au playmaker. Okay. Hizo, yeah, natumia na yeah.
Young Africans ya nusu msimu hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa control tempo ya mchezo zaidi ya Djigui Diarra. Kwisha. Kabla ya Djigui Diarra alikuwepo Khalid Aucho.
Au sure.
Wewe unajiita playmaker, haucontrol tempo ya mchezo, unategemea nini timu yako?
Kwenye hapo kwenye kucontrol tempo ya mchezo, Bwana Godfrey, pengine mtazamaji anataka kufahamu inakuwa katika hali gani? Yaani kwamba mchezo ukiwa katika hali gani yule mchezaji muhusika anaweza kubadilisha mchezo ukawa katika hali gani?
Yes. Kwenye kucontrol tempo ya mchezo manake midfield ama as a number 10, kama hakuna mchezaji ambaye ana uwezo wa kucontrol tempo ama kudictate tempo, manake wewe tunakuhitaji timu inavyotaka kukimbia, kucheza kwa kasi, wewe uwe ndo mtu ambaye unaifanya timu ikimbie, sio ukimbie unaifanya timu ikimbie kwanza kwa aina ya pasi zako, lakini wewe mwenyewe unakimbia na timu, unaifanya timu irotate kwa kukimbia. Once timu inaelemewa sasa, inashambuliwa, tunakuhitaji wewe uweze kucontrol tempo ya mchezo ama kudictate tempo ya mchezo kwa kutumia ile naita uwezo wako wa kiufundi, sawa sawa, kuweza kuanza kupiga pasi ambazo zinaweza zikashusha ile pressure ya timu pinzani wakati wanafanyaje, wanakuja either wanataka kupola mpira ama wanashambulia. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo mimi navizungumzia kwa Mohamed Doumbia. Hakuna. Kumbuka amecheza mechi chache pale kwenye namba 10, akasogezwa kutoka kwenye namba 10 akarudishwa kwenye namba 8.
8.
Walokuwa wanacheza kwenye eneo lilo ambao sio naita their primary position, sio nafasi zao mama, ni Pacome pamoja na nani na Maxi Mpia Nzengeli, ambao wanatokea pembeni wanaingia kwenye half space, wengine wanabadilishana pale katikati. Yeye akasogea nyuma kidogo akawa kama as a number 8. Twende hapo hapo tena kwenye namba 8. Unamuonaga Mudathir Yahya anakuofa vitu hivi.
Yeah. Viwili.
Defensive wise ni ball winning midfield, ambacho kitu kwa Doumbia hana. Sawa sawa.
Yeah.
Pili, timu wakati na mpira imesogea eneo la juu, Mudathir Yahya alikuwa anabadilika kutoka kwenye namba 8 anakuwa kama third man runner, anakimbia kwenye eneo akiwa huru. Magoli mengi sana amefunga kwenye mikimbio hiyo. Tunakutegemea wewe mchezaji umetoka nje ufanye zaidi ambacho anafanya Mudathir Yahya.
Nje. Mudathiri, yeah.
Umeona ambacho alikuwa anakifanya?
Hapana.
Hakuna.
Ukiwa na mpira, strengthening, physical strengthening, ni rahisi kuporwa. Manake kama wewe ni rahisi kuporwa mpira namba 8, manake unampa mzigo namba 6 wako,
Sita wako.
si ndio?
Safi.
Amefeli kwenye namba 8. Sasa tukupe namba ngapi?
Kwenye kufeli hapo Bwana Godfrey, tumemzungumzia Dumbia, lakini chini yake pale kuna sajili ambayo tulisema ni mbadala wa Khalid Aucho, lakini mbadala wa Khalid Aucho naye anasugua upepo nje. Bala Conte. Tuzungumzie na huu kwanza, usajili huu kwanza. Umefeli wapi kwanza? Kwa sababu umeimbwa, mapicha yamepigwa kama Ronaldo na Messi.
Yes, watu wanapiga nanili zile.
Lakini hatuone hapati nafasi.
Musa Bala Conte ndo zile nasema issue za kushindana. Wakati Simba inacheza na CS Sfaxien, kitu kama hicho, si ndio?
Yeah.
Simba ilikutana na kina Musa Bala Conte. Sawa sawa. Musa Bala Conte alikuwa anacheza as a defensive midfield. Kwenye game mbili CS Sfaxien amekufa dhidi ya Simba. Midfield control alikuwa Yusuf Kagoma kipindi kile na Fabrice Luamba Ngoma ama Debora Fernandez Mavambo, si ndio?
Ngoma. Fernandez.
Nini ambacho alikifanya Musa Bala Conte? Kama timu yako imeelemewa na imefungwa, manake tunaanza kuhesabu, yes, defensive line yako ya timu yako haiko sawa.
Mechi mbili nani?
Kwenye defensive line kama haiko sawa, unaanza kumhesabu namba 6 ambaye ni kiungo wa ulinzi.
Ama ndio alikuwa ni yeye.
Yes, sawa sawa. Lakini twende kwenye character za mchezaji Musa Bala Conte. Play style yes, zinafanana na Khalid Aucho. Sawa sawa. Kingine kosa ambalo walilifanya Young Africans pamoja na mashabiki pamoja na viongozi, kuwafananisha wachezaji wawili kwenye nafasi moja ambao wanacheza staili mbili tofauti.
Tofauti.
Sawa sawa.
Yeah.
Khalid Aucho is not a number 6 defensive midfielder. Khalid Aucho alikuwa ni namba 8. Ameshushwa chini, amecheza kama naita ni deep line play maker. Sawa sawa. Musa Bala Conte ni a midfield ambaye akiwa katikati anaupenda sana kutembea eneo kubwa la uwanja. Sawa sawa. Unaweza ukamwita pia ni box to box midfield.
Midfielder.
Sawa sawa. Hawa ni watu wawili wenye kaliba mbili kwenye nafasi hii moja.
Tofauti. Moja.
Khalid Aucho anapenda kukaa chini kuprotect center back wake. Musa Bala Conte yeye anazurura. Hawa watu wote tunaita ni ball winning midfield.
Yaani kwamba kila sehemu anakufika.
Anataka kufika ball winning midfield. Sasa ni tofauti ukikutana na timu ambazo zinapenda kutumia zile spaces ambazo wewe unatoka tu pale mpira umepigwa hapa. Ndio maana unaona Musa Bala Conte hajapata nafasi.
Na kwa kila kocha anayekuja apate
Hampi nafasi. Musa Bala Conte alionekana bora pia kwenye kipindi ambacho Musa Bala Conte alikuwa anacheza na Kamara huyu wa Simba.
kama
Kamara kiasili alikuwa anacheza namba 8, lakini Musa Bala Conte alikuwa anamwacha anazunguka mbele kama anadumbukia chini pale. Anacheza kama deep line play maker. Kwa hiyo zile chaos nyingi ndo alikuwa anazifanya pale mbele. Mashabiki, wapenzi na viongozi wa Yanga walijua zile kazi ambazo alikuwa anazifanya Khalid Aucho ndizo ambazo zitafanywa na Musa Bala Conte, kitu ambacho ni tofauti na matarajio.
Musa tofauti.
Hawezi kufaulu katika dhana ya namna hiyo. Kwa hiyo binafsi Musa Bala Conte amefeli katika dhana nyingi. Kwanza, matarajio. Pili, statement of intent ambayo aliiweka Khalid Aucho kwenye nafasi yake ile ile, ndo kitu ambacho kimemfanya Musa Bala Conte afanyaje?
Au
Afeli.
sawa tu.
Lakini kwenye wachezaji huwa kuna tabia. Kwa mfano, kocha mmoja anaweza akaja akaona huyu mchezaji hafiti kwenye mfumo wangu, asimtumie. Lakini kocha wa pili naye na kocha wa tatu naye,
Yeye tu mchezaji
yeye tu mchezaji hafiti kwenye mbinu za hawa makocha wote watatu.
kitu ambacho
Manake kuna something behind pia ambacho binafsi Mimi sijui kwa sababu sikuwa nahudhuria kwenye viwanja vya mazoezi vya timu ya Young Africans.
Yeah. Sawa, tumezungumza wachezaji hao ambao wamesajiliwa dirisha kubwa na watu wengi sana walitamani kuweza kuona.
Kwa Emmanuel Mwanengo mimi naona tumpe muda tuone nini ambacho anaweza akakiofa taratibu taratibu. Najua pia pale mbele kuna maingizo mengi sana ambayo yamefanyika kwa Young Africans.
Okay.
Kwa hiyo binafsi naamini Emmanuel Mwanengo hajasajiliwa bila pressure. Unajua kuna wale wachezaji ambao huwa wanasajiliwa in a low key. Sawa sawa, eh? Lakini namna ambavyo anaingia pia haingii bila pressure, manake anaingia taratibu, anatengeneza profile yake taratibu, mwisho wa siku anakuja kuibuka kuwa shujaa.
Fresh. Taratibu. Ni usajili bora kwa Yanga?
Kwangu mimi sijaona potential binafsi, ila naheshimu Young Africans walivyoona potential kwa Emmanuel Mwanengo.
Ila upande wako hujaona.
Kwa upande wangu sijaona kiukweli.
Na wao walizingatia nini kwa nafasi gani pale kwenye kikosi cha Yanga? Kwa Emmanuel Mwanengo, kwa mtazamo wako ambavyo unavyoona.
Ukiangalia
Hapo tumemtaja Emmanuel. Hebu tumzungumzie sasa Damaro. Damaro lakini anahusishwa pia maarufu Shakei pamoja na Okello.
Maruf Shakei,
Tuzungumzie hao watu watatu.
Damaro kwangu mimi ni one of the best midfield kwenye eneo lake. Mimi binafsi ni fans wa style ambavyo anacheza. Napenda mchezaji ambaye kwenye eneo tunaita wale ma midfield general anaweza akadictate eneo la katikati. Sasa Damaro ana hiyo confidence ya kuweza kudictate, tunaita kutengeneza stability kwenye eneo la katikati. Uwezo wake wa unyumbufu, yani unakuwa na kiungo alafu kiungo ambaye ananyumbulika, yani ana uwezo mwingine wa ziada tunaita wale ma press resistance.
Ananyumbulika.
Maana ya ule uwezo huwa kuna timu imeplesiwa, imewekewa pressure kwa kiwango cha juu, unaweza ukaishinda ile pressure, then unafungua nafasi kubwa sana kwa wachezaji wenzako kufanyaje, kuzitumia. Kwa hiyo huo uwezo Mohamed Damaro anao, lakini physicality ni mchezaji ambaye anapenda sana battle.
Bado.
Kwanza anapiga sana slide tackles, kwa Baka anazipiga sana, manake eneo la kiulinzi lilikuwa linafikika kirahisi. Kwa hiyo sasa hivi manake Baka huwezi kuziona zile nyingi kwa sababu zinaanzia kuzuiwa kuanzia juu, lakini ni ana tunaita defensive intelligence, ananusa hatari kabla hazijafika kwenye lango lake, manake huwa anatengeneza, kuna kitu huwa tunakiita nafasi ya defensive rock kabla haijawa disturbed.
Tayari.
Kuna zile pass tunaita ni break line passes, zile pale zinaishia kwa Mohamed Damaro. Lakini ni mchezaji ambaye pia anacheza eneo kubwa, ana uwezo akacheza chini, ana uwezo akacheza katikati, lakini ana uwezo wa kuanzia kuplace kuanzia juu.
Juu.
Nishawahi kumshuhudia kwenye mechi nyingi sana anapewa kadi akiwa eneo la mpinzani, manake ana energy kubwa.
Pressing nayo.
Kitu cha muhimu zaidi ambacho mimi nilipenda hivi, naomba mtazamaji, kupenda sio kuja kuvionyesha Young Africans kile ambacho walikuwa anakifanya awali.
Kuonyesha.
Anaweza akakifanya huku lakini asikifanye huku. Mimi nazungumzia character ya mchezaji, namna ambavyo nimemtazama ile uwezo wake wa kiufundi. Kwenye timu ya Young Africans wanakuaga na shida kwenye eneo la transition, kipindi cha mpito, wakati wanashambulia then waka Tengenezewa shambulizi la haraka, yule mchezaji ambaye anaweza akarudi kwa haraka haraka kwenda kukava zile nafasi, Mohamed Damaro anakofa hicho kitu. Sasa pengine Young Africans wameona, mimi nadhani, mimi kwa uchache, kwa uwezo wangu nimeviona hivi, pengine wao wameona zaidi ya hiki ambacho mimi nimekiona, lakini hivyo nilivyoviona ama ambavyo Young Africans wameviona ni kitu kimoja, na kile deliverance yake kwa Young Africans ni kitu kingine.
Kwa ukubwa umekiona ni kitu chingine.
Sasa je, Damaro ataweza kukopi na kupesti kile ambacho alikuwa anakifanya Singida na Hafia kule kuja kukileta Young Africans?
Weza ya Singida.
Pengine tu ni swali ambalo tunaweza tukapata majibu yake baada ya, lakini ni tunaita wale wachezaji wakubwa wenye tabia za wachezaji wakubwa, kwa sababu mchezaji mkubwa utamwona pia namna ambavyo anaonekana kwenye mechi kubwa, si unanielewa?
Hilo ni swali Kubwa.
Kwa hiyo hiyo pia kwake nadhani kwenye hiyo tu character inaweza ikampa uwezo wa kuweza kufanyaje, kumfanya afanye vizuri kwenye klabu ya Young Africans.
Maarifu.
Marouf Tchakei pia naye is one of the best number 10, ingawa yeye pia naye sio namba 10 ambaye anaweza akakuofa vitu vingi sana vya kiufundi, manake chenga sio nyingi sana na nini, lakini ni mchezaji ambaye pia anakuofa kwenye eneo la position, kwenye eneo la kujiposition kwenye eneo lake. Manake hilo la kwanza tu, mtu akiweza kujiposition kwenye eneo lake ana uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini ana uwezo wa kufunga. Marouf Tchakei alikuwa anawafanya kina Lupia na mwenzake alioenda JS Kabylie, tunanielewa, wafanye movement nyingi, alikuwa anawatengenezea nafasi, lakini pia yeye mwenyewe pia alikuwa anafanyaje, anafunga kutokana na ile position discipline ambayo yuko nayo, lakini anakupa matokeo muda wowote na wakati wowote akiwa Singida Black Stars.
Haya.
Je, atakuja kuhamisha kile ambacho amekifanya Singida Black Stars kuja kukihamisha Young Africans?
Swali. Ni swali.
Tusubiri tuone. Na mimi nimeweka kamtazamo hapa. Nimesema ni kama Young Africans wanabeti kwa sababu sajili za kwao za kwanza za Duke Abuya na Frank Assinki ambaye yupo kwa mkopo, sijui atamsajili jumla ama atarudi, mimi sijui, zimelipa.
Ndio. Zimelipa.
Je, hawa nao zinaweza zikalipa?
Lipa. Hilo ni swali ambalo tutaliacha.
Hilo ni swali ambalo tunaweza tukaliacha.
Kwa Okello unaona?
Okello ni mchezaji mzuri. Kwanza potential yake, umri mdogo, manake ana room kubwa sana ya kudevelop hata hicho ambacho sisi tunakiona bora kwa sasa hivi, ana uwezo wa kuongeza zaidi na zaidi. Lakini pili, binafsi naiona nafasi yake kwa sababu ya movement zake, action zake ndani ya uwanja, namna ambavyo ana uwezo wa kutengeneza nafasi yeye mwenyewe. Unajua mchezaji mzuri anasema huwa ana uwezo wa kuwatengenezea nafasi wenzake na kujitengenezea nafasi yeye mwenyewe.
Tengeneza nafasi
Hapo tunakutem kama mchezaji mzuri. Unamwona Pacome, unamwona Maxi Mpia Nzengeli, wana uwezo wa kuwatengenezea nafasi wengine, lakini wao mwenyewe binafsi wanaweza kujitengenezea nafasi wenyewe.
yeah. Unaweza kuitengeneza nafasi.
Allan Okello ana huo uwezo. Binafsi it's one of the best talent ambao tumefanikiwa nao kwenye ukanda wa East Africa. Kuna vipaji vingi vinakuja na kuondoka, lakini Allan Okello ni mchezaji ambaye kama akiwa yuko vizuri, asikumbwe na ile usimba na uyanga, pressure ya usimba na uyanga, akawa na discipline, anaweza akafanya vizuri sana.
Na asibebishwe majukumu kama kina Morris.
Yes, yes.
Morris na Simba leo hii Morris Simba ndo anabebeshwa jukumu la kusema kwamba ndo kama mchezaji mkubwa na ambaye anaweza akapatia matokeo Simba.
Lakini sio mbaya pia, kwa sababu mimi Morris Abraham, kwa mfano ukianza ukiwachukua Morris Abraham na Allan Okello, ni watu wawili ambao wana kaliba ambazo zinafanana, si unanielewa?
Sio mbaya. Anafanana.
Yaani kuanzia uchezaji, movement zao, nafasi na vitu kama hivyo. Kuna vitu vichache tu ambavyo wanatofautiana, lakini kumpa mtu majukumu pia ni kuanza kumzoesha mapema kwamba kuna sehemu tutakuhitaji uibebe timu.
Wanatofautiana mapema. Kwa hiyo unatakiwa uwe haraka sana.
Wanabebeshwa majukumu kina Yamin Yamal ana miaka 10 na ngapi, aje Morris Abraham ana uwezo, ni mchezaji ambaye ameshakuwa sasa hivi.
Yamal na umri mdogo na 19. Sawa, tukimalizia kwenye hili hapa la Clatous Chota Chama kuhusishwa kuweza kurejea Simba Sports Club. Upande wako Godfrey lipoje? Mimi binafsi naona kama vile Simba Sports Club hawajui wanahitaji nini katika mashindano makubwa ambayo wanayoshiriki. Kumrudisha Chama kwangu kama Beni naona ni kama vile ni kufeli kwa Simba Sports Club.
Yes, inawezekana. Mimi nina pande mbili hapa. Kwanza mimi nikiri hakuna namba 10 ambaye amefanya vizuri kwenye huu msimu, nusu msimu ambao umefanyika, umechezeka mpaka sasa hivi kwenye eneo la namba 10.
Umechezeka mpaka sasa hivi.
Nitajie ama nikuambie ufumbe macho na kufumbua, nitajie namba 10 ambaye
Kwa haraka haraka mtu anaweza akaona ni Pacome.
Pacome sio namba 10 pase, yani tunazungumzia primary position, it's not a number 10. Pacome anatokea pembeni, anatokea katikati, anarudi nyuma, ni vitu kama hivyo, lakini tunazungumzia kwenye ile primary roles, primary position, yani eneo lake la msingi na majukumu ya msingi kwenye namba 10. Fumba na kufumbua, Chama yupo pale, ana mpinzani, na ndio maana Chama hata akiwepo Yanga, Pacome anasogea pembeni, Chama anaanza pale.
Hana mpinzani. Anaanza. Yeah.
Sawa sawa, eh? Nani, yani unajua, anyway tuseme tu ni kuwafifisha hawa wachezaji. Unajua kadri mtu unavyokuwa naye muda mrefu unamzoea, lakini kile ambacho anakifanya Chama kwa umri wake, kuna I bet kuna wachezaji wenye umri mdogo hawezi kufika hivyo.
Mrefu ndo kuzoea.
Alishawahi kufanya vitu kama hivi mchezaji Ibrahim Ajibu. It's one of the best talent ambao tumebarikiwa nao kwenye namba 10. Yani Ibrahim Ajibu akiwa kwenye ubora wake, Simba Yanga.
Yanga Afrika. Si.
Mimi Ibrahim Ajibu nimemfahamu akiwa Simba B, amepandishwa Simba amecheza vizuri, akiwa Yanga amecheza vizuri, akirudi Simba amecheza, akiwa Azam amecheza, si ndio? Kilichomkosti ni ile tu kuridhika kwa mapema yeye mwenyewe binafsi, pengine ni kuexplore talent ambayo yuko nayo ili kuweza kumpa tija yeye mwenyewe binafsi.
Mapema.
Lakini mimi binafsi ukiniletea namba 10 pia hata Chama na Ibrahim Ajibu, wao wote wakiwa kwenye prime, yani Ibrahim Ajibu aamue kucheza game, Chama aamue kucheza game, I bet naondoka na Ajibu.
Ajibu. Anacheza. Unaondoka na kabisa.
Serious, yani kipaji ambacho yuko nacho Ibrahim Ajibu, anapocheza Chama anacheza hivyo hivyo. Uzuri wa Ibrahim Ajibu anapiga mipira mirefu, Chama apige mipira mirefu.
Mire.
Ibrahim Ajibu anaingia, anapiga, anafanya kila kitu as a number 10.
10.
Ana control tempo ya mchezo, ana drive team, piga chenga za maudhi, funga magoli, piga assist kali, vyote anavifanya akiwa ameamua. Sasa swala la kuamua lipo upande wake.
Na muda tayari ushatupanga.
Lakini kwa Simba wanavyomsajili Chama sasa hivi pia kuna pande mbili. Kuna wachezaji huwa wanasajiliwa kwa short term plan. Ishatokea, tushaona hata klabu kubwa zinafanya hivyo. Arsenal wana tabia ya kufanya hivyo mara nyingi sana.
Kwa Chelsea.
Wameokota sana madodo pale Chelsea, si ndio? Tukitaja mfano kina Williams walikuja pale, kina Sterling wamekuja hapo, kina Kai Havertz, Sterling ukizungumzia, si ndio?
Kai Havertz, Sterling.
Kwa hiyo Simba pengine wanajaribu kuona kwa sasa hivi mchezaji ambaye yuko vizuri sokoni na anaweza akapatikana kirahisi ni Clatous Chama.
Isha.
Kwa kipindi hiki anaweza akawasaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini sokoni pia Simba wana masozi, wanatajiri Mohamed Dewji, wanaweza akafungua box lao wakaenda kutengeneza chaos upande mwingine na kuweza kufanyaje kuwachukua wachezaji bora zaidi wenye umri mdogo na potential.
Nyingine. Bwana, shukrani sana kwa kutenga muda wako kuweza kututazama hapa. Nichukue muda huu kuweza kukuaga, na hivi ndivyo ambavyo tunafanya kupitia Bentv Media podcast yetu ya michezo, dirisha hili dogo la usajili. Tumemaliza hivyo, nikutakie siku njema, bye bye.